Al-Jumahi na mwenzie Safwan ibn Umayya walikaa njama, wakashauriana ala ikhtiyali nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya kumvamia mtume ama kumshambulia mtume sallallahu alayhi wasallam. Umair bin Wahb, huyu Umair mtoto wake alikuwa alichukuliwa mateka katika ile Badr. Mtoto wake alichukuliwa mateka kule Badr, akawa katika mikono ya Waislamu. Suala likawa la muhuzunisha, wakiangalia wameshindwa, mwanawe amechukuliwa nyara, mali zao zilikwenda, na wao walikuwa ni wengi, Waislamu walikuwa ni wachache. Siku moja alitoka huyu Umair bin Wahbi akaenda mpaka kwenye Al-Kaaba, kama ilivyokuwa desturi yao. Akifika pale wenyewe ni ibada zao wanafanya pale za kiushirikina ushirikina. Alipofika pale Al-Kaaba, falaqiya Safwan ibn Umayya, akampata Safwan ibn Umayya yuko pale. Baada ya kusalimiana wakakaa. Umair anamwambia hebu kaa tuzungumze, ili wakati uende vizuri kwa mazungumzo. Mazungumzo yao yakawa yanazungumza kuhusiana na Badr. Walivyokaa mazungumzo yao hawakuzungumza mazungumzo mengine, wazungumza vita vya Badr namna ilivyokuwa. Kama tunavyosema, ni suala, ni jambo ambalo liliwagusa roho zao sana wale Makuraishi. Kwa hiyo kukaa kwao wanazungumzia Badr namna ilivyokuwa, vita vilivyokwenda, halafu wakaanza kuwakumbuka watu wao waliouliwa. Fulani aliuliwa, fulani naye vile vile akauawa, fulani akauawa. Wale ambao ni viongozi wao ambao wanakuwa wanategemea kina Abu Jahali na wengineo. Umair akasema, wallahi la aisha ba'dahu, hakuna maisha baada ya hao kufa, baada ya hawa kuondoka ulimwenguni, hatuko nao hawa, sioni maisha tena ya kuishi. Fulani fulani fulani, watu wameuliwa, kuna raha gani ya kuishi? Anazungumza na nani? Na Safwan ibn Umayya. Mwisho huyu Umair anamwambia Safwan, mimi lau kama si madeni nilionayo, si kama ni madeni ambayo nilionayo, sina mtu wa kunilipia, na kama siofii watoto wangu, familia yangu, wallahi ningekwenda moja kwa moja nikaenda mmaliza Muhammad. Anazungumza.